That the kingdom of God
ya kwamba ufalme wa Mungu
does not belong to the flesh.
kamwe kabisa sio wa mwili.
The flesh and blood
Mwili na nyama na damu
will not inherit the kingdom of God.
kamwe havitarithi ufalme wa Mungu.
So after the perishable flesh
Hivyo basi baada ya mwili huu wa kuharibika umepondwa kabisa na kusiagwa hadi ya kuwa ile ya kutoharibika,
has been crushed into imperishability, the mortal flesh has been besmirched to absolute immortality.
mwili wa kufa imeondolewa kabisa na kuwa ya kutokufa kabisa.
The corrupt flesh has been destroyed to immortality now.
Mwili wa kufisadika imeharibiwa kabisa hadi ya kuwa ya kutokufa sasa, ya kutoharibika, ya kutofisadika.
Imperishability, incorruptibility. It says, then the saying that is written is true,
Anasema ya kwamba basi lile liliandikwa ni kweli, ya kwamba dhambi imeshindwa, ya kwamba mwili imeshindwa na kifo
that sin has been defeated, the flesh defeated, and death has been placed under our feet.
imewekwa chini ya miguu yetu kikamilifu kabisa, imeshindwa.
Totally defeated. So now I want to lead you to the Lord.
Hivyo basi sasa nataka kuongoza kwa Bwana.
If you know that you are the church that has not taken self-control, as I know, you have not.
Kama unajua ya kwamba wewe ni kanisa, kama wewe unajua ya kwamba wewe ni kanisa ambao hujachukua kiasi kama vile najua,
If you are the present-day church,
kama wewe ni kanisa la sasa hivi, muumini wa leo hii ambaye huna kiasi, kila wakati
present-day believer, lacking self-control all the time, running on impulse, impulses, reactions, flesh, flare-ups, inflammations,
unaenda tu bila kujua, bila matarajio, bila unajiendeleza tena mwili, unawaka tu kwa mwili.
and now you want to go back and take back your self-control
Halafu sasa unataka urudi tena na kuchukua kule kujizuia kwako
as the true mark that you received the amazing grace of Yahweh.
kama kitambulisho cha kweli ya kwamba ulipokea ile neema ya ajabu kabisa ya Yahweh.
Then repeat this prayer after me with hands lifted up.
Hivyo basi rudia ombi hili nyuma yangu na hiyo mikono yako ikiwa imeinuliwa juu.
Say, mighty Lord Jesus Christ,
Sema, Bwana Yesu Kristo uliye mkuu,
you are my Lord and my Savior.
wewe ndiwe Bwana wangu na Mwokozi wangu,
And I receive you totally, completely tonight
na ninakupokea kikamilifu na kabisa kabisa usiku wa leo
as my Lord and my Savior.
kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
And I ask you, my Lord Jesus,
Nami ninakuuliza Bwana wangu Yesu,
to shower me and flood me with your grace,
ukaweza kuniosha kabisa na kunigharikisha na neema yako,
that the grace of God
ya kwamba neema ya Mungu
may teach me to say no
inifundisha kusema la hasha kwa uovu na dhambi,
to wickedness and sin, and teach me to say yes
na kunifundisha kusema ndio
to righteousness and holiness, and that the grace of God Yahweh
kwa uhaki na utakatifu, na ya kwamba neema ya Mungu Yahweh
may begin to train me today
ianze kunifundisha leo hii na kunifundisha leo hii
and teach me today to live a life that is upright,
niishi maisha ambayo ni ya uhaki,
a life that is godly, a life that has self-control, that I may enter the kingdom of God.
maisha ambayo ni ya Mungu, maisha ambayo ni ya kiasi, ili nipate kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Tonight I have received you as my Lord and Savior.
Usiku wa leo nimekupokea kama Bwana wangu na Mwokozi wangu,
And in the mighty name of Jesus, openly and publicly,
na katika jina kuu la Yesu, kwa wazi na hadharani
I say I am born again.
ninasema nimeokoka.
Amen.
Amina.
If you have said that prayer, the Lord bless you.
Kama umesema hilo ombi, Bwana akubariki.
The Lord loves you.
Bwana anakupenda.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
So we have only 20 minutes.
Tunazo dakika 20 peke yake.
We are going straight to the next session.
Tunaenda moja kwa moja kwa awamu ifuatayo
The meeting in Thika right away, 20 minutes.
kwenye mkutano wa Thika moja kwa moja dakika 20.
Those of you who are not born again and you receive the Lord today for the first time, you always pray in the mighty name of Jesus.
Kwa wale wenu ambao hamko mmeokoka na mmempokea Bwana leo hii kwa mara ya kwanza, kila wakati muombe katika jina kuu la Yesu kuanzia leo kuendelea.
From today onwards. I don't even have time for the translator anymore because of time. We're running out of time. So you pray in the mighty name of Jesus.
Hivyo basi muombe katika jina kuu la Yesu na muhakikishe kwamba msirudi kwa dhambi.
And you make sure you don't go back to sin. But I congratulate you.
Lakini nawapongeza.
We are going straight at exactly 1 o'clock sharp. We close the meeting.
Itakapogonga saa 7 kamili tutafunga mkutano.
I'll come back and bless you at that time.
Nitarudi tena niwabariki kwa wakati huo, lakini kwa sasa moja kwa moja kwa Thika.
But for now, right away to Thika. The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Thank you.
Asanteni.